Kabla hata tujaingia huko, tujiulize unaenda kuridhiana na nani? Hiyo ni swali kubwa kwamba unaendelea kuwazodoa wale wale ambao umewatenga. Lakini pili, kabla hatujafikia maridhiano, je, tunaweza kupata haki? Ndio maana nasema mfumo huu wa ukweli, haki na maridhiano lazima ifuate mkondo huo, na nadhani endapo tutafuata mkondo huu, basi tunaweza kusema kweli taifa linaenda kuridhia na sio tu kwa maneno.
Dr. Minde, nikisalia tu hapo kwako, umesema vizuri kwamba katika tume za maridhiano inakuwa ukweli, haki na maridhiano. Sasa tuanze na ripoti hii. Mpaka sasa umekuwa ukiangalia, umekuwa katika mitandao, tumekuwa tukiangalia sote jinsi Watanzania wanavyoipokea. Je, unahisi kwamba Watanzania wanahisi ripoti hii imekuwa ya ukweli?
Sidhani. Jibu la haraka ni kwamba hapana. Kwa mfano, hapo awali umeniuliza kumekuwa na mafunzo yamesemwa, lakini bado hatujui, tume haijasema kwamba mafunzo hayo yalifanyika wapi. Mwenzangu Evans ameuliza mpaka tume inapowasilisha ripoti, tunafahamu kwamba kupitia ripoti ambazo zimethibitishwa na vyombo vya habari pamoja na tume nyingi za kibinadamu kwamba kulikuwa na kesi za watu kupigwa risasi, lakini bado haijatokea. Kwa hiyo tume inaendelea kutumia lugha ya madai. Dhana ya kuandamana imeshushwa hadhi kabisa na kuitwa kwamba ilikuwa ni uvunjifu wa amani.
Sasa Evans, kwa mtizamo wako, nini lazima kifanywe ili Watanzania walioathirika wakati wa matukio ya Oktoba 29 wahisi kwamba haki imetekelezwa?
Cha kwanza ni lazima kuwepo na haki kwa wahanga wa matukio ya Oktoba 2025. Cha pili, naamini ya kwamba serikali inahitaji sasa hivi kuhakikisha ya kwamba inaweka mikakati madhubuti kuwezesha vijana wa Tanzania. Cha tatu, tumeona kwamba katika mchakato wa kutafuta maridhiano, kwenye mchakato huu wote ni chama kimoja kinataka kuwa na sauti. Kuna uhitaji wa mkakati jumuishi ambayo itakuwa ya wazi na ambayo itahakikisha ya kwamba sauti ya kila chama cha siasa kinasikilizwa na pia kutekeleza na kuhakikisha kwamba mapendekezo yao yanajumuishwa kwenye taarifa ya mwisho au document ya mwisho ambayo itatumika kwenye nchi hii kuhakikisha kwamba hii nchi inapona na pia inakuwa na msingi thabiti wa amani na demokrasia endelevu.
Naam. Wakati tukizungumzia haya yote, Dr. Minde, nije kwako. Jina moja linajitokeza kila wakati katika mitandao ya kijamii, wakati ambapo tumekuwa mubashara, wengi wamekuwa wakisema haya yote hayatafanyika kama bado kiongozi wa Chadema Tundu Lissu yupo ndani gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Chama cha Chadema hakikushiriki uchaguzi mkuu uliopita na ndio chama kikubwa cha upinzani Tanzania. Sasa tunapozungumzia mustakabali wa taifa la Tanzania siku za usoni, Tundu Lissu, Chadema watakuwa na mchango gani katika kuhakikisha kwamba Tanzania itakuwa nchi yenye mshikamano na siku za usoni tutakuwa na Tanzania ambayo tutajivunia kama ile iliyoanzishwa na Mwalimu Nyerere?
Ndugu Roncliffe, lazima tuangalie pia mifano katika historia ya Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Afrika Kusini chini ya utawala wa kibaguzi wa apartheid ulikuwa umemweka ndani Nelson Mandela kwa kipindi cha miaka 27, lakini ili kutaka kuleta maridhiano ya ukweli pamoja na mshikamano wa kitaifa ilibidi Nelson Mandela kutolewa gerezani, na nadhani ni jambo la busara ambalo serikali lazima ifikirie hili jambo ili kuleta ule mshikamano wa kitaifa, ni kwamba wamtoe huyu bwana gerezani, kwamba mchakato wa kumweka bwana gerezani sio mchakato wa kisheria, ulikuwa ni mchakato wa kisiasa, na lazima hivyo hivyo pia mchakato wa kisiasa utumike na maarifa yatumike ili kumwondoa, ili kuleta maridhiano ya ukweli ya kitaifa.
Naam. Hapa acha nirudi kwa Evans kwa sababu kufikia sasa Chadema, viongozi wao hususan naibu mwenyekiti wa Chadema amesema wazi kwamba wao kama chama wamekataa swala zima la kuketi na serikali kwa ajili ya kufanya maridhiano. Sasa hii inaiacha nchi katika njia panda. Evans, nini lazima kifanyike?
Mimi nadhani ninashikilia pale pale ambapo ndugu yetu Minde ameishia, ya kwamba Nadhani kipengele cha msingi kinachoifanya Chadema, uongozi uliopo nje ambayo haipo gerezani, na kwa bahati nzuri hadi sasa hivi nadhani ni wiki iliyopita Mahakama Kuu ya Rufani ya Tanzania iliwaruhusu waendelee na shughuli zao za kisiasa. Naamini kwamba madai yao ya msingi ni kwamba wote ambao wamefungwa, political prisoners, waweze kuachiwa huru, ikiwemo Tundu Lissu. Na mimi kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba ni ngumu, kwa sababu vyama vya siasa ni kama mabeberu wawili ambao wanapigana au wanajivunia nguvu. Hiyo ndio hali halisi ya siasa. Naamini kwamba ikiwa chama kilichopo madarakani kitaona kwamba kesi aliyonayo ndugu Lissu ilikuwa ni ya kubambikwa, wamwache ili waweze kukaa mezani na kuendelea. Cha pili ni swala zima la kutafuta haki kwa wahanga wote ambao haki zao zinapiganiwa au zinatajwa kila siku.
Naam.
Kuna watu ambao wamepotea hapa Tanzania, kuna watu ambao wamepotea, kuna watu ambao wamepotea ambao ni wanachama wa Chadema. Kwa hiyo tunarudi kule kule, kuna ishu ya haki na kuna ishu ya ukweli. Ukweli wako wapi wale ambao walipotea? Haki, je, hawa watu wanarudishwa kama wapo?
Naam.
Au njia gani ambayo serikali hii itachukua kwa kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudi? Lakini mimi
Naam.
ninaona ya kwamba kitu cha kwanza ni ndugu Lissu kuachiwa na wafungwa wengine wa kisiasa, ili sasa hayo maridhiano, hayo maongezi yaweze kuanza wakati ambapo wawakilishi wote wanaohitajika kuwa pale waweze kuongea kwa uhuru na utashi walionao.